Mise mane waketo ne en mise mar lamo mane watimo ka ok wadhi e lamo. Wan e kanisa Dandora kende. E tok crusade mane watim Gem Nyawara Hall, kanisa Muhanda nowuok. E ndalono ne pok wanwang'o nying mar Hosanna Gospel Ministry, ema nomiyo otas moro mar Revival or World Crusade.
Wadhi aneno ka Nyasaye be miyo wadhi adhiya mapiyo piyo.
Naona Mungu anaenda kufanya, twende tu kwa haraka.
Ting'e badi ni Nyasaye.
Hebu inua mkono juu kwa Mungu.
Chunya ogone Nyasacha maduong' erokamano ahinya.
Moyo wangu umemshukuru Mungu mkuu
Omiya thuolo odiochieng' ma kawuono mondo achung'
ambaye amenipa nafasi asubuhi ya leo nisimame mbele yenu.
En Nyasaye mane owara.
Ni Mungu ambaye aliniokoa,
Oserito ngima
ashalinda maisha yangu
nyaka chopo sama koro antie.
hadi nikafika pale ambapo nipo,
Katimo nendo
nikifanya ushuhuda
kama wantie ni
pahali ambapo tupo,
ma Nyasaye osebedo konyo nyithind ji.
ambao Mungu amekuwa akisaidia watoto wa watu.
Abiro chake kama nochakore,
Nitaianzia na pahali ambapo ilianzika.
ka Nyasaye nochake kokalo kuom jatichne osiepna Wuod Okumu
Kama Mungu alianza kupitia mtumishi wake mwana wa hukumu,
kaachiel kod wan ka wan kode ji ariyo.
pamoja nami tukiwa wawili,
Kanadak Molem
nikiwa nikiishi Molem
e higa mar 2001,
mwaka wa 2001, nikiishi Molem
kanadak Molem e dwe mar aboro higano,
mwaka wa 8, huo mwaka mwezi wa 8,
naloso crusade e dalawa e piny Muhanda.
nilitengeneza crusade huko kwetu Muhanda.
Kana aa e crusade no,
Nikitoka kwa hiyo crusade
naduogo Nairobi.
nilirudi Nairobi.
Nadak e oda Molem kacha
Niliishi kwa nyumba yangu hapo Molem kwa miezi miwili mitatu.
dweche 3. Nyasaye nodara kanyo.
Mungu alinihamisha hapo.
Kana ae tich,
Nikitoka kazi
to ayudo ka agent mar plot no
nikapata agent wa hiyo ploti kama ametupa vitu zangu nje, pamoja na mama ya watoto wangu pamoja na watoto.
nowito giga oko kod min nyithinda kaachiel kod nyithinda. Kabe ne an godo gowi mar ot achiel dwe achiel kende.
Nilikuwa na deni ya nyumba ya mwezi mmoja tu.
To napenjo Nyasaye ni Nyasaye, kidwa ni mondo mae sa mogik mondo adar kae,
Nilimuuliza Mungu, E Mungu, kama ile masaa mwisho ambayo nataka nihame hapa,
to nyisa kama itera kapod an Nairobi kae.
nionyeshe pale ambapo unanipeleka kama bado niko hapa Nairobi.
Chieng'no nanindo e pap ma opira ok e koyo,
Hiyo siku nililala kwa kiwanja ya mpira huko kwa baridi,
ka min nyithinda kod nyithinda to nindo kwa jirani.
kama mama watoto wangu na watoto wangu wamelala kwa jirani.
Koth nogoya nyaka piny oru.
Mvua ilininyeshea hadi kwa kuwa asubuhi, nikimuomba Mungu kwa huo uwanja.
Kalamo Nyasaye pap kanyo, kanachiew gokinyi,
Wakati niliamka asubuhi,
nawuotho kabiro kae.
nilitembea nikikuja hapa.
Nitie mama moro ma Nyasaye ma jatich jayalo Wuod Akech noyalo ne wach Nyasaye,
Kuna mama ambaye mhubiri mwana Kecha alimhubiria neno la Mungu.
nodak ka.
Alikuwa akiishi hapa.
To noloko ga oduma loko migoko Dandora kanyo.
Alikuwa akiuza mahindi ya kuchemsha hapo kwa barabara.
Kanabiro to ayude kanyo gokinyi,
Wakati nilikuja nikampata hapo asubuhi,
kanindo e koyo kalamo Nyasaye.
nikilala kwa baridi nikimuomba Mungu.
To owacho, apenje ni mama, kama idakie to dang' ayude ot matin manyalo buore?
Nikamuuliza mama, pahali unaishi hapo unaweza pata nyumba kidogo niingie?
To yiena ni ndugu bi abiya.
Akaniambia, ndugu, kuja tu.
To omako lweta.
Na akanishika mkono,
To tera ot moro kacha matin.
akanipeleka kwa nyumba nyingine pale kidogo.
Nadonjo e plot ni got moro matin kacha.
Niliingia kwa hiyo ploti na nyumba nyingine kidogo hapa pale, pamoja na mama watoto wangu na watoto wangu.
Kaachiel kod min nyithinda kod nyithinda. Mano kochopo Desemba
Hiyo ikifika Disemba mwaka wa 2001,
2001. Kanadonjo kacha,
wakati niliingia hapo, huyo landlord alipokuja
to landlord kobiro, to miya kaka wapangaji ma gichulo ga odni.
akaniambia jinsi wapangaji huwa wanalipa nyumba, na jambo ambalo nilimwambia, mimi ni mtu wa jua kali.
To wach mananyise, na an to aja jua kali. Oh, sama ayude pesa,
Wakati nimepata pesa, huo ndio mwisho wa mwezi wangu.
mano e miso dwe mara. To noyiena ni jaduong' ayudo kiwacho gima ber ma ng'ato pod ok owachoga.
Na alisema, mzee, umesema kitu kizuri hapa kuna mtu ambaye alisema.
Nadonjo e ot cha gi siling 60.
Niliingia kwa hiyo nyumba na shilingi 60.
Ka udi ne pod ichulo siling 120.
Hiyo nyumba, hizi nyumba zilikuwa zilipa shilingi 120.
Duong' odog ne Yesu.
Bwana
Ot matin no.
Nilianza kumwomba Mungu kwa hiyo nyumba kidogo.
Ka koth goya kanyo.
Kama mvua inaninyeshea hapo.
Kalemo koro nadhi Makongeni.
Nilikuwa nikienda kuomba huko Makongeni.
Nawuok e oda kanyo kadhi Makongeni.
Nilikuwa nikitoka kwa nyumba yangu nikienda Makongeni.
Taduogo.
Alafu narudi.
Nyasaye ma jawuoyo nowuoyo gi jatichne
Mungu wa kuzungumza. Alizungumza na mtumishi wake kama ako huko Kiamboni.
ka en e dala. Kanobiro, nobiro e oda mole manadakie chande.
Wakati alikuja, alikuja kwa nyumba yangu moja huko nilikuwa nikiishi.
Oyudo kasedar.
Alipata nishahama.
Openjo jirani.
Akauliza jirani.
Jirani nowachone ni, "Ah, Bishop to osedar.
Jirani alimwambia, Bishop, askofu alishahama na hajaenda mbali.
To ok odhi mabor." To ne ginyise kama odakie.
Wakamwonyesha pale ambapo naishi.
To kanobiro wuotho, to Nyasaye nonyise nyithinda
Wakati alikuja akitembea, Mungu alimwonyesha watoto wangu kama wanacheza hapo kwa balkoni, na watoto wakamuona,
katugo e balkon kacha. To nyithinda onene, to luonge mhubiri yetu, mhubiri yetu.
wakamuita mhubiri wetu,
To gilor to girwake ot matin mane nitie chande.
na wakashuka wakamkaribisha kwa hiyo nyumba kidogo.
To odonjo olamo Nyasaye kanyo.
Akaingia na akamuomba Mungu.
To ae min oda min nyithinda otere e od owadwa Phase 1 kama nonyalo yweye maber.
Na mama watoto wangu akampeleka kwa nyumba ya ndugu yangu huko Phase 1, pahali angepumzika vizuri.
Duong' odog ne Yesu.
Utukufu kwa Yesu.
Ne wachako lamo Nyasaye.
Tulianza kumwomba Mungu, hata alikuwa akimwomba Mungu.
Be nolamo Nyasaye. Kanyo kama wach Nyasaye kanisa nochakore.
Hapo ndio pahali neno la kanisa lilianzika.
Olamo Nyasaye wik achiel.
Akamwomba Mungu wiki moja, akasema ataenda kuomba katika dhehebu yoyote.
Owacho ni ok odhi lemo e din moro yoyote. Anto pod adhi Makongeni.
Mimi bado naenda Makongeni.
Seche motimo mano,
Wakati anatenda hayo,
to owacho ne Wuod Odero,
akasema, mwana Odero, Jumapili tafuta pale ambapo tunaweza abudu.
e Jumapil, dwar kama wanyalo leme. Duong' odog ne Yesu.
Utukufu kwa Yesu.
Nadwaro.
Nilitafuta, nilipata.
Nayudo. Kama ije ka owad jatich Nyasaye luongo ni James Guchuru.
Pale unasikia mtumishi wa Mungu akiita James Gichuru.
Nyasaye noketo pesa e lweta.
Mungu aliweka pesa kwa mkono yangu.
Nachako chulo kama walemeno.
Nikaanza kulipa pale ambapo tulikuwa tukiomba.
Chulo kanyo higni 2.
Nikalipa hapo kwa miaka 2.
1800 dwe ka dwe.
1800 kila mwezi.
Seche matimo mano, to kata min oda ne ok ong'eyo.
Wakati natenda hayo, hata mke wangu hakujua.
Duong' odog ne Yesu.
Utukufu kwa Yesu.
Kata nyithind kanisa nitie ndalogo,
Hata watu wa kanisa ambao walikuwa wakati huo, hakuna yule ambaye alijua.
onge manong'eyo. Walemo kanyo higni 2.
Tuliabudu hapo kwa miaka 2.
Ka higni 2 korumo kanyo,
Miaka 2 ikiisha,
jalno medonwa pesa.
yule huyo mtu anatuongezea pesa.
Awacho ni komedo pesa, chak wadwaro kamachielo.
Nikasema kiongeza pesa, tukaanza kutafuta pale pengine.
Wadhi kijana Canaan.
Tukaenda Canaan.
Canaan kanyo be waendelea gi chudo.
Hapo Canaan tukaendelea na kulipa kama tunamuomba Mungu, na Mungu anasaidia watu, na Mungu anatumikia watu.
Ka walemo Nyasaye, to Nyasaye konyo ji. To Nyasaye tiyo kod ji. To chieng' moro Canaan kanyo,
Lakini siku moja hapo Canaan,
nyathina guok nokayo ka ji dhi lemo.
mtoto wangu umbwa ilimuuma kama watu wanaomba.
Duong' odog ne Yesu.
Utukufu kwa Yesu.
Nyathina mar adek.
Mtoto wangu watatu.
Ato chieng'no nok abedo e kanisa,
Hiyo siku sikukaa kanisani.
noyudo ka an adhi tich.
Ilipata kama nimeenda kazini.
To ka naa tich, to ayudo guok okayo nyathina.
Wakati nilitoka kazini, nikapata umbwa imemuua mtoto wangu.
Nawuoyo kod Nyasaye.
Nilizungumza na Mungu.
Ni Jehova Nyasaye,
Nilimwambia Jehova Mungu, nakutumikia.
atiyoni. Seche moko nyithindo nyalo chamo alot,
Wakati mwingine watoto wanaweza kula mboga.
to locha matin atiyoni godo kamilamiye.
Ile jasho yangu kidogo ambayo nafanya ndio kazi pale unaabudiwa.
Ang'o miyo iwe guok okayo ne nyathi?
Ni kwa nini umeacha umbwa ikauma mtoto wangu?
To ka kachopo e ot,
Nikifika kwa nyumba
to min owachona kamano,
na mke wangu akasema,
to lit odonjo e chunya.
uchungu kaingia kwa moyo wangu.
To awacho ni ere nyathina?
Nikasema, kwa wapi huyo mtoto?
Awacho ni kele mondo alam ne Nyasaye.
Nikasema mlete nimwombee Mungu.
To kaselamone, to ochango.
Nilipomaliza kumwombea na akapona.
Kochopo gotieno,
Ikifika usiku,
nanindo e lowo ka.
nilikuwa nimelala hapa kwa mchanga.
Nok anindo e ot.
Sikulala kwa nyumba.
Kalamo Nyasaye, kapenje, koro idwa mondo adhi walami kanye?
Nikimwomba Mungu, nikimuuliza, unataka twende tukaabudu wapi?
Ka koro kacha guok osekayo nyathina.
Kama pale umeshamuua mtoto wangu.
Nyasaye nowuoyo koda kanyo,
Mungu alizungumza na mimi hapo kama kuna kuta,
kapenje to kela kar kae.
na kanileta hapa.
To nomiya limestone maduong'
Aliniletea limestone
Aneno e lek kamano.
Naona kwa ndoto kama nimelala pale,
Kanindo kanyo. Ka abiro go Flintstone maduong' tachungo kae.
nikikuja na festival kubwa nikisimamisha hapa.
To seche mane achungeno, to duol moro noa e polo.
Wakati nilikuwa nikisimamisha, na kuna sauti ilitoka mbinguni
Ne kae kama ibiro gere ot ma joga biro lamae.
ikisema hapa ndio pale nyumba itajengwa ambayo watu wangu wataniabudu.
Duong' odog ne Yesu.
Utukufu kwa Yesu.
Kane achiew, nago Nyasaye erokamano ahinya.
Wakati niliamka nilimshukuru Mungu.
Ne waendelea gi lemo kacha, kapod achulo achula.
Tuliendelea kuomba hapo kama bado nalipa tu.
Ae nane ka gharama ne biro mapek,
Niliona gharama ilikuwa inakuwa mzito, na jinsi nilikuwa nikimuomba Mungu, nilishtukia siku moja landlord akakuja kwangu nikishatoka kanisani, akaniita askofu na akanishika mkono, akatembea nami, akitembea nami, na sikujua kile alikuwa anataka kuniambia, sikujua kile alikuwa anataka kuniambia.
to kaka nalamo Nyasaye, napo ka landlord chieng' moro biro ira, kasea lemo, to oluonga ni Bishop, to omako lweta, to wuotho koda, owuotho koda. Ok ang'eyo gima nodwa wachona, ne ok ang'eyo odwa wachona, to onyisa ni in kod kanisa,
Akaniambia, je, uko na kanisa?
to ayiene ni ee.
Nikamwambia ndio.
To onyisa ni chakre kae,
Akasema kuanzia hapa hadi pale chini, tena hapa pote, kesho
nyaka piny kacha, kendo nyaka ka duto. Kiny, dhi ir jodongi
enda kwa wakuu wako ambao mko nao kanisani, enda uwalete.
ma un godo e kanisa mondo ikelgi. Chakre sani, loni
Kuanzia sasa hii ardhi
achiwe ne Nyasaye.
nimeipeana kwa Mungu.
Haleluya!
Amen.
E kaka Nyasaye nochako chiwo lowo.
Hivyo ndio Mungu alianza kupeana ardhi.
Natero wach e kanisa,
Nilipeleka hiyo maneno kanisani, tuliketi chini, tulirudi kwake, tulienda kwa chief, tulisikizana, tuliandikishana sisi wote.
ne wabet piny, ne waduogo ire, ne wadhi ka chief, ne wawinjore, ne wandikore waduto te, kanisa nobedo thuolo, ne ji ochako chiwore ne Nyasaye,
Kanisa ilikuwa huru, watu walianza kujitolea kwa Mungu.
ne wachako gedo.
Tulianza ujenzi, tulijenga.
Dira ne wagedo, kane wasegero tado, wasigu ma joroso kande nobiro nogo ot piny.
Tukishajenga paa, adui ambao walikuwa wakisema walikuja wakaangusha nyumba chini.
Duong' odog ne Yesu.
Utukufu kwa Yesu.
Seche mane gigo ot pinyno, kane naa tich, nyithinda nowacho ni daddy, watu wameangusha church yetu.
Wakati waliangusha nyumba chini, wakati nilitoka kazini, watoto wangu waliniambia, "Daddy, watu wameangusha kanisa letu."
Naambia nikule.
Wakisema wakiona nikikuja.
To kane abiro kadier,
Wakati nilikuja hapo kweli, nilipata kanisa limeanguka chini.
ayudo ka kanisa opodho piny. Nok wawuoyo godo ng'ato, to landlord ok awuoyo godo, to nawuoyo godo Nyasaye mamalo.
Sikuzungumza na mtu, hata landlord sikuzungumza naye. Nilizungumza na Mungu aliye juu.
Chieng'no pod ok achiemo.
Hiyo siku sikukula, nilizungumza na Mungu.
Nawuoyo kod Nyasaye. Ne Jehova Mungu.
Ee Jehova Mungu, watu waliwacha manyumba zao, watoto wao
Ji nyoweyo utegi, nyithindgi, gi gik monego gikonyre godo.
na vitu ambavyo wanaweza saidia nazo, kama wanatoa pesa ya jasho lao
Ka gigolo pes luchgi mondo gibi giger kama gibiro lamie.
ili wakuja jenge pale ambapo watakuabudu.
Ang'o miyo iweyo wasigu ogo gini piny?
Ni sababu gani matajiri wakaangusha nyumba chini?
Duong' odog ne Yesu.
Utukufu kwa Yesu.
Kane awuoyo gi Nyasaye kamano, nanyiso Nyasaye, ok abi keto ng'ama rito gigo.
Wakati nilizungumza na Mungu hivyo, nilimwambia Mungu, sitaweka yule ambaye atalinda hizo vitu, sitaweka yule ambaye atazilinda, na wewe tu ndio kuwe mlinzi.
Ok abi keto ng'ama ritogi. To in mondo ibed jarit. Duong' odog ne Yesu.
Utukufu kwa Yesu.
Adiera Nyasaye norito mabati.
Ukweli Mungu alilinda hizo mabati.
Maneno koket fence kanyo.
Hiyo ndio unaona wameweka fence hapo, hata msumari hakuna ambaye ilitolewa.
Kata musmal onge manogolo. Ka gitiyo ka chiegni wige 2.
Ilimaliza karibu wiki 2.
Chieng' moro ka jokuoye moko biro,
Siku moja wezi wengine wakaja,
malaika mag Nyasaye noriembogi.
malaika wa Mungu akawafukuza.
Kochopo gokinyi kadhi tich, tawinjo ka giwacho, hiyo mzee ni mchawi, hiyo mzee ni mchawi, tulienda kuchukua zile mabati yake church yake
Ikifika asubuhi nikienda kazini, nasikia wakisema, huyo mzee ni mchawi, huyo mzee ni mchawi. Tulienda kuchukua mabati ya kanisa lake,
na tulipigwa hapa, sijui ile watu walitoka wapi.
tulipigwa na watu ambao tujui walitoka wapi.
Haleluya!
Amen.
Nyasaye kiwuoyo to rito.
Huyo Mungu ukingana analinda, huyo Mungu atakuwa mlinzi.
Nyasaye nobedo jarit. Duong' odog ne Yesu.
Utukufu kwa Yesu.
Nodok kod chunya malit.
Ilikuwa uchungu kwa moyo wangu
Kaparo ni kanisa biro wachona
nikifikiria kile kanisa itaniambia niliwadanganya, na wanatoa pesa,
ni nawuondogi to gigolo pesa to ai pesa ma gigolo
alafu hiyo pesa ambayo wanatoa
gore aga piny ma gima timo onge.
inaanguka tu chini, ambapo kuna kitu ambayo inafanya.
Tapo ka Nyasaye nomiya chir.
Nilishtukia Mungu akinipa ujasiri, nikasema hebu mkuwe wajasiri.
Tawacho ni beduru modhil. Duong' odog ne Yesu.
Amen.
Nitie kama kalo matin madwaro adogie.
Kuna pale nimepita kidogo
Chieng' mane go gigo piny no,
Siku ile waliangusha hizo vitu chini.
seche ma nyithinda nonenogi,
Wakati watoto wangu waliwaona,
landlord nodhi police.
Huyo landlord alienda kwa polisi.
Police nobiro go Land Rover.
Polisi wakakuja na Land Rover.
Nopenjo landlord,
Akauliza landlord,
to bende ing'eyo jogo?
je, unajua hao watu?
Police landlord nokiagi.
Landlord akasema hawajui.
To wacho ni nyithindo nitie mong'eyogi.
Akasema kuna watoto ambao nawajua.
Duong' ne Yesu.
Utukufu kwa Yesu.
Kata nyithindo ka gibiro kae,
Ni watu wangu hawakukuja hapa.
dabedo kodgi kae.
Ningekuwa nao hapa.
Kanisa ne gin mana gimiyo chung'.
Hii kanisa ndio walifanya ikasimama.
Landlord, police nobiro gi Land Rover.
Polisi walikuja na gari.
Goketi ei mtoka.
Wakawaweka ndani ya gari.
Ka gidwaro jogo kuonde mantie,
Kama wanatafuta hao watu pale ambao wako, waliwapata.
ne giyudogi. Polis nomako gi ji adek.
Polisi waliwashika watu watatu.
Jogo noter police station
Hao watu walipelekwa police station pamoja na watoto wangu.
kaachiel kod nyithindago. Kane giduogo, jogo nowe sel Buruburu.
Wakati walirudi, hao watu waliwacha kwa seli Buruburu.
Ne giongo ne giwuok.
Walihongana na wakatoka.
Tok wuok,
Baada ya kutoka,
moro no mtoka ogweyo,
mwingine aligongwa na gari, mwingine alikufa,
machielo notho, moro nochako chwado kod bunde.
mwingine pia alienda akapigwa na risasi.
Duong' ne Yesu.
Utukufu kwa Yesu.
Nyasaye ma koro ne kedo.
Mungu ndiye sasa alikuwa akipigana.
Ne waduogo ne wachako gero ot.
Tulirudi tukaanza ujenzi tena.
E mabade muneno kacha kande.
Ndio hizo mabati ambayo mnaona hapo.
Mondo odni chung',
Ili hii nyumba isimame.
golna mbuka moro kanyo.